Yesu kuhusu mfano. Na katika aya ama katika mlango huu wa 13 kitabu cha Mathayo nasema Bwana wetu Yesu alizungumza kwa mifano mingi, na tuliangalia mifano hii iko saba, na sisi tumebaki kwenye mfano mmoja tu ambao ni mfano wa mpanzi aliyetoka kwenda kupanda mbegu, na tumejifunza hiyo. Lakini Jumapili tukawa ninaelezea kuhusu huo mfano, nikatumia mfano wa ndoa na nikasema ndoa si pete. Mimi ndivyo nilivyosema, nikasema ndoa si pete kwa sababu pete ndiyo mfano wa hiyo ndoa, lakini haiwezi kuwa pete kuwa kweli kuwa ndiyo ndoa, kwa sababu pete huvuliwa, hukatika, pete hufanya kununuliwa, unaweza chongesha nyingine. Kwa hivyo ni mfano uliotumiwa wa kuelezea kuhusu ndoa, lakini watu wengine wametueleza huo ndio kweli kwamba ndoa, ukivua pete ya ndoa unaonyesha dalili mbaya ya kutaka kutengana na mwenzako. Na nikasema kuwa huu ni ukweli ambao si ukweli halisi, kwa sababu watu wanaoishi katika ndoa wanatengana, watu wanaachana, watu wanakwazana, watu wameweka vikwazo. Hata hivi sasa wengine hawasalimiani na mkewe, hasalimiani na mumewe, na ni ndoa, watu walifunga pete. Kwa hivyo si ukweli kwamba pete, mzunguko wa pete ndio ukamilifu wa kuonyesha kuwa ndoa. Ndio nikasema kunao waliooana bila kuvalishana pete. Hata nikatoa mfano, mimi nimezaliwa na baba na mama ambao hawakusi wokovu. Sasa hii mama ni mwokovu, baba alikufa zamani tangu 08 na hakuwa ni mwokovu. Na pamoja na hivyo tumezaliwa sisi, hiyo nayo ilikuwa ni ndoa, kwa sababu wameishi maisha ya kupendana. Basi kwa maneno hayo niliyozungumza, ndio nimesema huenda ikawa niliacha mwingine mahali kwa kuangalia pengine.